Na yeye ndo analala naye, na pia kuna na jeneza humo ndani. Waumini sio wanakuja wenyewe, wanashikiliwa na hao majini ambao wenyewe watakuwa na imani naye kiasi kwamba hata mtu akikwambia kwamba yule mchungaji sio mzuri, mnaweza mkagombana na mkapigana.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Matumaini yangu u mzima wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nikukumbusha, hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kisha alama kengele ili usipitwe na mikasa na updates zote ambazo mara zote nitakuwa nakuwekea. Tupo na mwanamama ambaye aliolewa na mchungaji na baada ya mapicha picha mengi sana vitu vingi vilibadilika na ndoa ikafa kabisa. Ni masuala mazima ya kishirikina, uchawi na vitu vingine ambavyo pengine wewe mwenyewe unaenda kumsikia namna ambavyo mama yetu hapa ataenda kuzungumza kwa hisia kali, na hapa alipo yupo kwenye kinyang'anyiro kizito ambacho pengine ameamua kushare na sisi hii story ili hata lolote likitokea kesho na kesho kutwa tuweze kuwa tunafahamu, lakini pia kila mmoja aweze kuwa anafahamu. Mama yetu, habari ya uzima?
Salama.
Maisha yanaendaje?
Maisha yako poa kabisa.
Ndoa yako wewe na mchungaji ilidumu kwa muda gani tangu muoane?
Ndoa yangu ya mimi na mchungaji imedumu kwa miaka 5. Ndio.
Ilikuwa ni ndoa ya aina gani kwa hii miaka 5?
Ni ndoa ambayo naweza nikasema ilikuwa ina changamoto, isipokuwa watu walipokuwa wanatuona walikuwa wanaona tuko sawa, lakini ilikuwa ina changamoto sana.
Napenda nifahamu mlikuwa na mafanikio kiasi gani ambayo yanaonekana?
Mafanikio yalikuwepo kwa sababu mume wangu kuna vitu ambavyo alikuwa anajihusisha navyo. Kwa kuhusu swala la mafanikio, pesa zilikuwepo.
Waumini walikuwa ni wengi sana.
Waumini walikuwa wengi sana, na yaani waumini ni wengi. Wasichokijua tu kwamba mume wangu alikuwa anawaita na nguvu za giza, wakijua kwamba ana, niseme nini, ana uponyaji, Upako.
Ana upako. Okay. Mtazamaji, hiyo ni mwanzo, ni mkasa ambao utaenda kukufundisha na kukuelewesha kwamba dunia inaelekea wapi. Utaenda kukuelimisha kwamba wachungaji ni watu aina gani. Tupo na mama mwenyewe ambaye msiri wa mchungaji wake. Kwa mara ya kwanza mchungaji, unaona nakuletea hizo pigo au hayo matukio, ulijifikiria kitu gani au mlikuwa mnashirikiana tangu mwanzo?
Hapana, sikuwa nashirikiana naye, isipokuwa nilipewa masharti ya kwamba nitakaposema naweza nikapoteza maisha mimi au wazazi wangu. Yako ilibidi nikae kimya kwa sababu nilikuwa naogopa kupoteza maisha ya wazazi wangu.
Kwa hicho kipindi chote cha miaka 5 ulikuwa unafurahia nini kwenye ndoa yenu?
Sina nilichokuwa nafurahia kwa sababu mimi nilikuwa naona ni mateso. Japo huwezi kuonyesha kwa majirani kwamba ulikuwa una changamoto fulani au unaishi vibaya. Wengi walikuwa wanajua kwamba mama mchungaji na mume wake wako sawa, lakini siri naijua mimi. Yeah.
Mama wachungaji huwa mnakuwa mna vitu vingi sana. Kuna watu wenye shida zao kwenye familia zao, kwenye ndoa zao, huwa wanakuja kuomba ushauri kwenu. Wale watu ambao labda walikuwa wanakuja kuomba ushauri kwenu, kwa mfano mtu anakuja naomba ushauri kwamba mimi mume wangu hatulii na mimi na wanawake wengine, kimoyoni moyoni ulikuwa una wa class vipi au ulikuwa unachukuliaje?
Kwa mimi nilikuwa na washauri kwa sababu hivyo vitu ambavyo mimi nilichokuwa najifunza ni mambo ya Mungu, lakini japo mume wangu alikuwa hajamshika Mungu, ushauri atakayekupa wewe na mimi nitakaokupa utakuwa ni tofauti. Kwa hiyo lazima nilikuwa na washauri wakae wamuombe Mungu, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vinamtesa sana mchungaji, maombi yalikuwa yanamtesa.
Uchawi ulivyo experience kwa hiyo miaka 5, ulivyoangalia namna ambavyo mchungaji anafanya miujiza, namna ambavyo mchungaji anaponya, kwa hiyo miaka 5 umeona uchawi unasaidia, yani una msaada au hauna msaada? Kwa hiyo ulivyoona.
Uchawi hauna msaada kwa sababu mateso tu, kwa sababu kila siku inabidi apate mafuta ya upako. Mafuta ya upako anakoenda kuyapata, ni changamoto, niseme kwamba ni
Wapi?
Huwa anaenda kuomba huko maiti. Kwenye hizo maiti sijui anazifanya nini, lakini ndo anakuja na hizo nanili hayo mafuta ya upako. Na kuhusu swala la maji ya upako, wanaenda kuosha maiti, wanaenda kwenye mahospitali, anatoa gharama yoyote ile ya pesa ambayo anampa yule mlinda maiti kwamba naomba maji labda ya maiti ambayo labda ina mapacha au maiti ambayo mjamzito.
Kwao wanaenda wakachukua huko nani maji ya maiti wanayooshea maiti ndo wanachukua yanakuwa nini maji ya upako hayo maiti. Yeah.
Lakini yale maji akitumia au akimpa mtu atumie yanamsaidia.
Yanamsaidia kwa sababu si ni nguvu za giza. Kwa nguvu za giza pale sio kwamba unasaidiwa. Labda naweza nikasema unaweza ukasaidiwa kwa muda huo, lakini bado tatizo litarudi pale pale kwa sababu huwezi kushindana na Mungu.
Kuna kauli mtaani ambazo zinazungumzwa kwamba mara nyingi wachungaji kama hao wenye imani za kishirikina wakija ndani kwako, wao ndio wanakuja kusimika sasa uchawi. Kwa ulivyoona kwa mazingira ambayo mlikuwa mnayafanya kipindi chote, ni kweli hivyo vitu vipo kwamba anaweza akasema anakuja kukuombea, kumbe anakuja kuweka matatizo na nuksi kwenye nyumba yako?
Yeah, kwa sababu yeye anakuwa na majini wake. Kwa vile anapokuja kukuombea, wewe unasema kwamba amekuja baba kuniombea, kuna vitu ambavyo atavifanya wewe ambavyo hutovijua. Na pia waumini sio wanakuja wenyewe, wanashikiliwa na hao majini ambao wenyewe watakuwa na imani naye kiasi kwamba hata mtu akikwambia kwamba yule mchungaji sio mzuri, mnaweza mkagombana na mkapigana.
Wakati wa kulala ilikuwa inakutia ugumu gani unapolala na mtu wa aina hiyo na unafahamu?
Wakati wa kulala ilikuwa inanipa changamoto kwa sababu mimi ni mwanandoa ambao naweza nikasema ndoa iliyokuwa inaonekana kwa macho ya watu, lakini ilikuwa sio ndoa kwa sababu mimi na mume wangu tulikuwa tunaweza tukakata miezi mitatu minne, kila mtu analala na chumba chake.
Kukutana kwa maana ya
Yeye kuna chumba ambacho analala na hicho chumba kina nyoka. Nyoka ni mkubwa sana.
Nyoka yupo tu au yupo kwenye nini?
Yupo humo chumbani na yeye ndo analala naye, na pia kuna na jeneza humo ndani.
Miezi mingapi umesema ukutana na mume wako?
Naweza nikakaa miezi mitatu, minne hadi mitano hatukutani. Yaani kukutana kwetu na tukija kukutana ni siku zake maalum ambazo anajua anakuja kukutana na mimi. Ni ana siku zake maalum. Kwa hiyo unaweza ukakuta siku ya Jumatano na hapo ni mara moja, yani mkikutana hesabu kuna miezi mingine mbele. Yeah.
Kama mwanamke una hisia, ilikuwa inakutia ugumu gani kwenye hayo mazingira?
Ugumu nilikuwa naupata kiasi kwamba tatizo likiwa lako huwezi kwenda kulisema kwa mtu kwa sababu tayari nishaonywa kwamba nitakaposema aidha maisha yangu au maisha ya wazazi wangu wapoteze maisha. Nilikuwa nalinda maisha ya wazazi wangu.
Mtazamaji, mkasa ndo kwanza unaanza. Ni mkasa mzito kwelikweli ambao unaenda kukufundisha na kukuelewesha kwamba dunia inaelekea wapi, lakini pia wachungaji ni watu wa aina gani. Nikukumbushe, kama hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza kisha alama ya kengele. Hujawahi kushawishika labda siku moja utoke na muumini?
Hapana, sikuwahi kushawishika kwa sababu nilikuwa naishi kwenye amri. Naweza nikasema zile zilikuwa ni amri ambazo huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu utakachokifanya lazima yeye atakijua.
Kibinadamu, wewe ukiwa na hisia unafanyaje? Yaani unamuomba yeye au ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unatumia njia gani mbadala? Miezi 6 mingi.
Ni mingi, lakini sasa kuna wakati nilikuwa najaribu hata kwenda kumforce chumbani kwake ni Yeah, lakini alikuwa sio mtu wa hivyo kwa sababu naye alikuwa anaishi kwenye nguvu za giza.
Mshawishi.
Yeah, kwa hiyo yale maisha mimi kwangu yalikuwa yana changamoto, lakini kama mwanamke na inatakiwa nimfichie siri mume wangu, hamna mtu kujua. Kwa hiyo nilikuwa navumilia. Nilikuwa navumilia sana. Yeah.
Kwa tafsiri hiyo unataka kututhibitishia kwamba wale zile kesi ambazo waumini, watu wa vinanda, wasimamizi, msaidizi wa mchungaji ambapo wako wanatoka na wake wa wachungaji wanakuwaga wako sahihi?
Ya, naweza nikasema wako sahihi kwa sababu mwanamke anaweza kaa anashindwa uvumilivu. Yaani uvumilivu utamshinda, lazima atatoka nje. Kumbuka kwamba anakula, anashiba na ni mwanamke ana hisia. Kwa kuna wakati uvumilivu unamshinda, unakuta hata mama mchungaji anamfuata kijana. Yeah.
Wewe hujawahi kushawishika?
Kushawishika nishawahi kushawishika sana, ni sio muongo, lakini ndio hivyo.
Ndio hivyo nini?
Nilikuwa naogopa. Yaani naweza nikamsababishia huyo kijana matatizo, akapoteza maisha. Sasa kuna vitu vingine.
Lakini ingekuwa sio hivyo maana yake hawa mngechiti.
Ningechiti sana, niseme ukweli.
Okay. Mtazamaji, ni mkasa ambao natamani ujifunze.